Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida.
Hapa kama wewe moyo wako ni mwepesi, tafadhali
Please, ukiwa wewe ni mgeni, usisahau kulike, comment, share and subscribe ndio usipitwe na habari zinazokuja.
usisongee karibu. Kama moyo wako utafunga machozi kidogo, fika tazama mwili, alafu unasimama kando, wenzako nao wanaendelea kutazama mwili.
Finally guys, Rehema ashaweza kuzikwa huko kwao, ashaweza kuzikwa.
Sawa sawa, taratibu tu wewe. Haya.
Kilichobaki tu ni kumwombea Mungu huyo bwanake, kuombea Mungu wazazi wake, awafariji, awatie moyo guys. Na kama utakuwa uko area za kule na unahitaji kwenda kuwaona ama unahitaji kuwasapoti kwa njia ile, kwa njia hii ama ingine, bado kunahitajika msaada. Tusikwe tulijitolea tu kwa sababu ya Rehema venye alikuwa mochari guys. Bwanake alikuwa hana kazi ya maana, alikuwa ni mpigaji bodaboda na ako na watoto wawili wenye wako second. Tegemeo lake lilikuwa ni kwa huyu mwanamke, huyu bibi yake. Hata Rehema alikuwa amesafiri ili waweze kushikana waendeleze masomo wale watoto. Saa hii kila mmoja vile anavyojua maisha ya Kenya ni magumu. Najua kutoa ni moyo, sio utajiri. Hakuna mwenye amefosiwa, but ukiwa umejisikia kwenda kutoa mchango wako pale guys, unaruhusiwa. Unaruhusiwa hata kwenda kuwaona ama kwenda kuona hata kaburi la Rehema. Unaruhusiwa kwenda kukutana na huyo bwana ili aweze kuwaeleza mengi, ni wapi kwenye walianzia hii process yote, na Rehema alikuwa akiongea nini before mauti mpate, ni kitu gani chenye walipitia mpaka ikafikia Rehema kuletwa Kenya akiwa amefariki. Mtakuwa mna share some words, then kumpatia moyo pia. Kupoteza bibi, kupoteza mama watoto wako sio rahisi guys. Please, ukiwa uko pale Mombasa, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida guys. Ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe ndio usipitwe na habari zitakazokuja. Final, Rehema ashaweza kuzikwa na hivyo ndo mambo yake imekwisha, kwa sababu wakati mtu amefariki watamfikiria vile ako mochari, atatolewa vipi, atazikwa vipi, but once umewekwa kwa kaburi mambo yako imeisha. Lakini kwa yule bwana, kwa wale watoto, kwa yule mama mzazi, kwa ile familia yake ya karibu, pale ndo huwa mazishi yanaanza kwao, kwa sababu si kitu cha rahisi kupoteza mtoto ama si kitu cha rahisi kupoteza mama wa watoto wako guys. It's not easy at all. Kama mnavyojua, Rehema nilishawahi kukwambia kwamba alikuwa na watoto wake, ako na watoto wake wawili wako secondary, na yule bwana hana kazi ya maana, ni mpigaji tu wa bodaboda. Guys, kutoa ni moyo sio utajiri. Narudia tena, kutoa ni moyo sio utajiri. Ukiwa uko pale Mombasa na unahitaji kwenda kumuona, either we ni mwanamke ama ni mwanaume, unahitaji kwenda kushare na ye advice, unahitaji kwenda kumpatia moyo. Hakuna mwenye amekatazwa guys. Si kwamba Rehema amezikwa basi hakuna mwenye Naweza ukaenda ukatoa mchango wako na Mungu akakubariki, kwa sababu saa hii ndo anahitaji faraja zaidi yule mwanaume. Saa hii ndo wale watoto wanahitaji faraja zaidi na zaidi. So ukiwa uko Mombasa ama uko mahali popote na unahitaji kuenda kwa kina Rehema, unaruhusiwa kuenda my people, ili hata mnaweza mukashare ama ukashare advice na yeye, ni kitu gani alipitia Rehema before akufe, ni nini aliongea ndio maana ikafikia hapa na kulienda aje mpaka akaletwa Kenya akiwa maiti. Atawaelezea zaidi na zaidi. Ni mimi wenu Matilda kama kawaida, nawapenda sana.
Mwenyezi Mungu awabariki kwa wale wote waliojitolea kutoa mpaka Rehema akaweza kutolewa Saudi Arabia, mpaka akaweza kutolewa mochari, na leo ameweza kuzikwa. May God bless you. Nawapenda tu bure, nawapenda, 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 na muendelee kuwa na moyo huo huo. Love you guys.